Mara ya mwisho niliwasiliana naye tarehe 5 mwezi wa 10 through WhatsApp, lakini baadaye sasa tarehe 6, 7 nikawa sipati tena mawasiliano yake. Lakini kwa mara ya mwisho kumuona WhatsApp ilikuwa tarehe 7 mida ya saa 4 asubuhi na dakika 3 hivi. Ndio.
Unafikiri mwanao yupo wapi na yupo katika hali gani?
Kwa kweli hilo swali gumu kwangu sana kufahamu kwamba yuko wapi, kwa sababu nimejaribu kumtafuta kwa kutumia mawasiliano ya kawaida alivyokuwa nawasiliana naye, lakini kwa bahati mbaya sana sikuweza kumpata.
Kuna jitihada zozote ambazo umezifanya mpaka sasa za kuweza kumpata?
Jitihada nilizozifanya, nimejaribu kuwasiliana na kurugenzi ya mawasiliano Wizara ya Mambo ya Nje hapa Tanzania, lakini zaidi pia nimeenda beyond, nimejaribu kuongea na balozi mwenyewe, lakini mpaka sasa hivi sijaweza kupata mafanikio ya kupata taarifa kamili za mtoto wangu kwamba yuko wapi na yuko katika hali gani.
Serikali kwa maana ya serikali ya Tanzania pamoja na ubalozi wake wanakueleza nini haswa?
Wanachonieleza ni kwamba bado wapo kwenye wanajaribu kutafuta mazungumzo ya maridhiano ya kwamba tufanyeje ili tujue kwamba hao vijana wako wapi, kwa sababu swali kubwa au changamoto kubwa ni kwamba hawajulikani kwamba vijana wako wapi, kwa maelezo niliyopewa.
Kwa siku zaidi ya 14 sasa hawajulikani walipo. Wewe unajisikiaje pamoja na familia yako?
Kama unavyojua, uchungu wa mwana ujue ni mzazi. Sina mimi ambalo kwa kweli lipo kwenye umakini, yani ratiba yangu ya maisha kwa jumla haiko sawa. Sasa unapomwaza mtoto ambaye enda masomoni alafu ghafla hayupo hewani, kidogo kwa kweli ni hali ambayo sio ya kawaida.
Mama wa Joshua ana lipi ambalo amekuwa akikueleza kuhusu Joshua na kutokupatikana kwa Joshua?
Analonieleza tu, ananiambia kwamba ni jitihada gani unazotumia kama baba mwenye nyumba ili kuweza kupata habari za Joshua.
Ndugu na jamaa wanamzungumziaje kwa maana ya kutokupatikana kwake?
Hatua niliyofikia ni kwamba ndugu ananiambia hebu tafuta namna ya kumpata mtoto, kwa sababu wameniambia kwamba sawa, mtoto ni wa kwako, lakini sio wa kwako, mtoto ni wa jamii kwa ujumla.
Mara ya mwisho mliwasiliana na Joshua, mlizungumza labda mambo gani na alikuwa anakueleza nini haswa?
Nilivyowasiliana naye tarehe 5 mwezi wa 10, hasa tulichokuwa tunakizungumza ni masuala tu ya field yake anavyoifanya kule, na kuendelea kumshauri kwamba basi kwa kuwa uko nchi za watu ni vizuri ukawa na tabia njema, kufanya yale ambayo amekupeleka, na zaidi yale ambayo mlifundishwa kwenye orientation basi yatumie ili aweze kufikisha mbali na kufanya kazi za watu.
Joshua ni mtu aina gani?
Kijana wangu Joshua, kijana mtaratibu sana tu sana, mtaratibu kupita maelezo, na ni kijana ambaye alizaliwa tarehe 18 mwezi wa 5 2002, na alianza shule ya msingi au masomo yake ya msingi katika shule ya msingi Orkesne, alafu baadaye akaenda Simanjiro Sekondari. Baada ya kwenda Simanjiro Sekondari, tulihamisha akiwa kidato cha kwanza, tukamhamishia Arusha shule moja inaitwa Kaka ambayo iko Kisongo, ambako ndiko alipata elimu yake ya form 4 na kumaliza 2018. Baada ya kumaliza mwaka 2018, baadaye ndipo alipokuja akajiunga na chuo cha kilimo Katrini Morogoro, ambapo ndipo alipomaliza mwaka 2023 mwezi wa 8, na ndipo alipopata hii sponsor ya kwenda Israel kwa ajili ya kusoma masomo ya agro studies.